Katika habari ya kushangaza, ndege aina ya kasuku alijikuta katika mikono ya polisi kitengo cha kuzuia dawa za kulevya katika taifa la Brazil, wakimtuhumu kujihusisha na uuzaji wa dawa za kulevya. Alipatikana katika eneo la Vila Irma Dulce. Alikuwa amefundishwa na wamiliki wake ambao walikuwa wakiuza dawa za kulevya pale ambapo polisi watakapotokea awataarifu. Kila alipoona polisi alisikika akisema, "Mama, polisi!" Na ndivyo ambavyo alivyokuwa akiwaokoa wamiliki wake. Sasa siku ya mkasa na kufahamisha hii leo katika mwaka 2019, kasuku huyu alijikuta katika mikono ya polisi, na hiyo ni mara baada ya kuwa amechelewa kutoa ishara kwa wamiliki wake kutokana na uvamizi ambao ulifanywa na askari, ambapo punde tu alipowaona akatamka maneno yale yale, "Mama, polisi!" bila kujali polisi wale, naye pia wakawa wamemtia nguvuni, huku wamiliki wake nao wakiwa wamekamatwa. Afisa mmoja ambaye alihusika katika operesheni hiyo akasema kwamba ni lazima atakuwa amefunzwa hivyo, lazima atakuwa amezoezwa hivyo. Nilimsikia mwenyewe akiita mara tu alipotuona. Alianza kupiga kelele, alisikika askari huyo. Mwandishi mmoja wa habari ambaye alipata nafasi ya kuonana uso kwa uso na kasuku huyo, yeye akasema kwamba kasuku huyo ambaye alipewa jina la msafirishaji wa dawa za kulevya kwamba ni mtiifu sana, ingawa kwa muda huo alikuwa hawezi tena kuzungumza na alikuwa hatoi ushirikiano wowote kwa askari. Hadi sasa hajatoa sauti hiyo, amekaa kimya kabisa. Mwandishi wa habari alitoa taarifa hiyo, yani kwamba huyu kasuku ni kama alikuwa amefunzwa kwamba pia siku ukikamatwa usizungumze chochote. Kwa hiyo kasuku naye akawanyima ushirikiano ili kuwalinda wale wamiliki wake. Daktari wa mifugo katika eneo hilo Alexandre Clerc, yeye akawa amethibitisha kwamba kasuku huyu alikuwa na mafunzo na kwamba asingeweza kutoa ushirikiano kwa polisi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Globo, kasuku huyu ambaye alipewa jina la Kibrazil la Papagaio do Trafico, yani kasuku anayesafirisha dawa za kulevya, mara baada ya kuwa amekamatwa akawa amekabidhiwa katika mbuga ya wanyama ambako angetumia miezi mitatu kujifunza kuruka tena na kisha kuachiliwa ili kuendelea na maisha yake huko porini.